Wakati Simba Sports Club ikitajwa kuwa karibu kuinasa saini ya mshambuliaji wa Zanaco FC Moses Phiri, inaelezwa kwamba Yanga nayo imemfuata nyota huyo raia wa Zambia. Mshambuliaji huyo ambaye aliwatesa Yanga katika mchezo wa kirafiki katika kilele cha wiki ya Mwananchi kabla ya kuanza kwa msimu huu, ameonekana kuwa lulu kwa timu mbalimbali hapa nchini. Hivi karibuni alielezwa kwamba Phiri usajili wake ndani ya Simba unakuja baada ya timu hiyo kuwa na mpango wa kuachana na Duncan Nyoni, raia wa Malawi ambaye nafasi yake itazibwa na Mzambia huyo. Akizungumza na Sport Extra moja kwa moja kutoka Zambia, alisema namnukuu, alisema kuwa Simba walinitafuta tena, waliongea na wakala wangu, ila bado sijasaini kwa sababu tupo kwenye mazungumzo ambayo yanaenda vizuri. Yanga pia walijaribu kunitafuta na kuongea na wakala wangu wakitaka nijiunge nao, hivyo mpaka sasa na ngoja kuona mwenye dau kubwa ndipo nitakapoenda. Hayo ni maneno ambayo alizungumza Phiri, mchezaji huyo wa Zanaco ambaye anakipiga kule Zambia, akizungumza moja kwa moja na gazeti la Sport Extra ambao walimhoji kuhusu usajili wake kati ya klabu ya Simba na Yanga, lakini imeonekana kuwa wote wamemfuata. Nikufahamishe tu usajili unaofanywa na Simba na Yanga kipindi hiki cha dirisha dogo ni umafia mtupu, kwani hakuna ambaye anataka kuona mchezaji wake akiporwa. Katika kuhakikisha kila timu inafikia malengo yake, imefahamika kuwa juzi Jumapili Yanga imemshusha kimya kimya kiungo mshambuliaji kutoka DRC Congo tayari kwa kusaini mkataba wa kukipiga Jangwani. Kwa mujibu wa taarifa kwamba kiungo huyo ambaye kwa sasa jina lake wameamua kulificha, wameogopa kupora na wapinzani wao. Na taarifa zinaeleza kuwa alitua Jumapili asubuhi na kupelekwa moja kwa moja kwenye hoteli kubwa ya kifahari iliyopo Posta, Dar es Salaam. Mtoa taarifa huyo alisema kiungo huyo jana Jumatatu alitajwa kukutana na mabosi wa Yanga mara baada ya timu kurejea Dar es Salaam ikitokea Sumbawanga kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Prison. Taarifa inasema kuwa, nikimnukuu aliyetoa taarifa amesema, juzi asubuhi Jumapili alitua nchini kiungo mshambuliaji kutoka DR Congo aliyekuja kwa ajili ya kumalizana na uongozi wa timu yetu. Kama unavyofahamu, Yacouba Songne yupo nje ya uwanja kwa muda mrefu sana akiuguza majeraha ya goti, hivyo huyo jamaa ndiye atakayechukua nafasi yake na muda wowote kuanzia sasa atasaini mkataba wa miaka miwili kuichezea Yanga, amesema mtoa taarifa huyo aliyotoa taarifa kupitia gazeti la Sport Extra. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alipoulizwa kuzungumzia hilo alisema kwa sasa hana taarifa ya ujio wa kiungo huyo. Wakati Yanga wakifanya hivyo, inatajwa kwamba Simba wamekomaa na mkata umeme Samuel Likaonga wa Zesco United ya Zambia. Hizo ni taarifa bampa tu bampa. Kwa taarifa zaidi basi subscribe Kala TV.